Na wale ambao wote wako one term. Hao ndio viongozi wetu.
Naomba memba atuambie,
Order, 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 order.
naomba memba niambie mimi kama mtu wa Luo Nyanza, tangu Raila Odinga kufe, kwa sababu ametaja kwamba Rais William Ruto ametudhalilisha, tuambie ametudhalilisha wapi? Hiyo nataka nijue.
Asante Mheshimiwa mjukuu kwa swali lako. William Samoei Ruto alipokuwa hapa Nyeri aliita wale, alituambia hivi, aliambia watu wa Mount Kenya hivi, siwezi wacha kura zenyu mingi niende kwa wale wapumbavu. Kama wapumbavu sio nyinyi. Sasa hiyo ni akili kichwani, mheshimiwa mjukuu,
Kuna kabila inaitwa Mpumbavu hii Kenya.
hiyo ni akili kichwani. Rais Ruto alisema na narudia tena, siwezi acha kura mingi kwenda kwa wale wapumbavu. Na akarudia hivi, mkiangalia wale watu wa kuvaa masufuria munawaona barabarani, niliwasafirisha kitambo. Ni kina nani walikuwa wanavaa masufuria? Ni kina nani walikuwa wanavaa masufuria? Kwa hiyo William Samoei Ruto ni one term na one term is irreversible.
Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, na Wakenya sahii wanajua Orengo ndio party leader wa ODM. Hapo tubanduki. Nikiingia kwa mada, naenda kwa hii mada. Jana niliona Simba Arati analia Mombasa ati William Samoei Ruto alipe ODM pesa 12 billion. Asante, asante, asante. Simba Arati amesahau Ruto anawapea pesa kila siku na anaandika. Ruto anawapea pesa kila siku na anaandika. Hata juzi Simba Arati mulikula 100 million. Mulikula 100 million hapa sijui NDC. Ruto andika, andika, hakuna deni yenye uko nayo ya watu wa ODM. Ruto ulitoa 200 million ukapea Wanga aenda nunue Sifuna na Babu Owino. Hiyo pesa pia andika kwa deni, andika kwa deni. Simba Arati, wakati William Ruto alikuja Kisii alikupea pesa ngapi? Hiyo pia William Ruto andika kwa deni, andika kwa deni, andika kwa deni. Hakuna, wacheni kusumbua William Ruto. Mtu amekonda na bado mnamsumbua. Hatutaki kuenda kwa election kama Ruto amekonda, tunataka none kidogo ndio tumshinde aende akiwa amenona. Wacheni kusumbua rais. Rais amechoka, rais amechoka na anaenda nyumbani. Asante. Mimi mambo ya Museveni siongelelei kwa sababu Raila ameenda huko, alionekana kwa picha na William Ruto akibeba hii rungu kama hiyo Okoth. Raila akarudi kama maisha yake sio mzuri. Museveni bye. Trump, tuma ile mambo yenye inatoshana na lori. Boom, boom. Hey, aende. Wacha niende kwa hii mada ati linda wananchi na hii mambo ya linda hapa mchanga ati ground. Mr. Speaker, Wakenya wote wamejua na walishahama kwa chama ya Oburu. Wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee. Asante Mr. Speaker, nashukuru sana, nashukuru. Bwana, mnapiga kelele na napiga siasa international. Asante, umeniongeza dakika 2, moja aje na wanaongea. Asante Mr. Speaker, sisi kama team Linda Wananchi, sisi ndio tunaingia kwa serikali 2027. Tunaingia hata kama tutaingia na Mbalangewa tutaingia, hata kama nasikia wengine wanapiga kelele ati Uhuru ndio anasponsor sisi. Sisi hata nyinyi Ruto amewasponsor ya kutosha na hamuna nini. Asante.
Ruto anatoa pesa na kura kuna kwa Oburu. Ya mwisho, mimi naambia party leader James Bob Aggrey Orengo, angalia vile unaweza tembea kwa bunge la wananchi Jacaranda, wanakuhitaji, wanakuhitaji ukutane na hao marais, ukutane na hao maspika. Orengo unatakikana hapa Jacaranda.
Nini?
Asante.
Kutoka kule Siaya County, Gem constituency. Mr. Speaker, hii mada nataka kuongelea. Mr. Speaker, ni vita. Oh. Oh, sawa, mkuja pole pole. Hii mada nataka kuongelea ni mada ya watu wa United Opposition. Ati watu wa United Opposition wakiungana na Linda Mwananchi na waungane na Fred Okengo Matiang'i na kina Natembeya ati watatoa William Ruto. Mko na mchezo. First and foremost, let me inform you that there is no way United Opposition, hao watu wote wanaimba one term, hakuna siku watawahi ungana, kwa sababu kila mtu anatamani kuwa rais. Ukiona Gachagua anataka, ukiona Matiang'i anataka, mara Natembeya anataka, Kalonzo anataka. Let me ask you, kama mnataka wasichana watu wengi, mnaweza ungana alafu tena msupport mtu achukue msichana? You cannot. Mr. Speaker, and let me inform you, hata waungane, hata wakue, hata waende wapi, there is no way they are going to remove William Ruto out of office, because elections are 2027, we are not going to elect. Tumekuwa tukichagua ya mkini nitawa, ati mkinichagua nitawafanyia. My friend, tutaangalia track record. Tunaanza kwa huyu Fred Matiang'i, wakati alikuwa cabinet secretary wa Interior, nini ilifanyika? Tulipatana na mwili kule River Yala, and that is my constituency. Tukapatana na watu walikuwa wanakufa, alikuwa anaua watu na anatupa huko River Yala. Akijaribu kudeclare presidential bid, tunafufua hizo kesi, anashikwa na anapelekwa, anawekwa ndani. Huyu mtu anaitwa George Natembeya amekuwa provisional officer kule Northeastern. Alikuwa na cheo and he was very much capable ya kuajiri wa lawyer. Leo hii Mr. Speaker, ukiangalia, and I'm very sad to say this because lawyers ni majirani wetu. Ukiangalia population kubwa ya Waluhya wanabeba rungu. Why was he not capable of recruiting them to join forces? Ukiangalia Kithure Kindiki wakati alipewa tu chance kidogo ya kukua Interior CS. Unajua Wakikuyu wangapi hawa ni mapolice officers? Na hapa hata Bwana Raymond Omollo amelala. Yeye ni PS and is very much capable kurecruit hawa Wajaluo, kurecruit na mnalala kazini. Na Mkikuyu akipata tu kazi kidogo, akipata tu nafasi kidogo, polisi wako wengi hapa na ni Wakikuyu. Unasikia tu Njoroge, Kamau, Githinji. And it because na tutaangalia umefanya nini ukipata cheo. And all of hao watu wenye wanataka kuwania kiti ya urais, they have occupied big offices na hakuna kitu wamefanya. Hata Kalonzo maendeleo gani ameleta? So elections ya 2027 siwezi wacha mtu ameleta SHA alafu nichague mtu hajawahi fanya kitu. Siwezi wacha. For the first time watu wa Mandera, barabara ya kutoka Modogashe kuenda Kotulo imejengwa, na tumekuwa na president since independence hawajawahi jenga. Imagine kila time wakati wa election ikifika, ballot papers zinafika huko Northeastern, watu wa Mandera wanapata ballot papers na wanapiga kura, lakini ikifika kwa maendeleo they've been sidelined all the nini in all the years. Na kwa hii serikali ya William Ruto kwa miaka 3 barabara inaenda huko, stima imeunganishwa huko, alafu unaniambia ati sasa niangalie pande ya Gachagua na niangalie pande ya Linda Mwananchi ambao kazi yao ni kuimba tu one term, hawana agenda. Alafu niwache ule mtu amenifanyia maendeleo nichague huyu. Hata muungane, hata mfanye nini, mjue Ruto anaenda term ngapi. And let me inform the unite, wacha ni inform wale watu wa United Opposition. This is an information I'm giving you for free. Wale watu wa Linda Mwananchi, the last lot ya police officers wanaongezwa mshahara mwezi wa 7. Mkijaribu kupeleka maandamano mtapigwa tear gas.
Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi ndio msemaji wa Waluhya Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na kama hutakubali kukua chini yangu, tafuta pa kwenda. Na baba yangu ni former jeshi. Okay, na nataka niseme hivi.
Kusema ukweli na turudi kwa ukweli. Mimi wakati Raila Amolo Odinga,
Ngoja, ngoja.
Kuna kelele hapa sana.
Ngoja. Ngoja. Nataka tusikize huyu akiongea amalize atoke. Ungeeko atashinda tu hapa. Tutamtoa. Wacha atoe maoni yake wenye wewe unataka kuja hapo utoe yako.
Okay, nataka niseme hivi, nataka niongee kwa hili swala la Amerika kutaka kumchukua Museveni.
Sawa.
Nataka ni wakumbushe wa Kenya, Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anapigania kile kiti cha AUC, mtu mwenye aliingiza uongo na akaingiza vitina ili Raila asikuwe rais wa AUC ni mzungu. Na huyu mzungu is the same same person mwenye aliua Gaddafi. Is the same same person. Huyu mzungu ndio huyu ameenda amechukua Maduro, president wa Venezuela. Is the same same person aliua Osama. Is the same same person bado ndio huyu anatafutana tena Museveni. Kwa hivyo mimi nataka niseme Waafrika, na hii Afrika tusipoungana tukashikana tukafukuza mzungu, tutaishi kukuwa slave. Tutakuwa slave, siwadanganyi. Maana mzungu ametarget Africa. Maana wacha nikwambie, Africa is a blessed land. Tumebarikiwa na vitu kama mafuta, tumebarikiwa na dhahabu na almasi, na tumebarikiwa na mali sisi Afrika. That's why mzungu ako na uwivu na Mwafrika mbaya sana. Na mimi nasema sorry kwa wale ambao wanasupport wazungu. Hata kama unaona uko against Ruto, usiende kusupport mzungu, maana hujui generation to come. Wewe unaenda kuwa mzazi kesho ijayo, hujui watoto wako wataishi maisha magani. Kwa hivyo wewe unaposupport mzungu, usimsupport ati kwa sababu uko na hasira ya mtu fulani. Hiyo wewe mwenyewe ndio unajiweka kamba kwa shingo mwenyewe. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Trump akijaribu kushika Museveni, Afrika tunaamuka na tunaenda vita. Hatutakubali, hatutakubali. Afrika, mimi nataka niambie Afrika, it's the high time Afrika tukuje one voice, one sound, one mind, na tuweze kufight huu mzungu. Na mimi nina support sana president wa Zimbabwe, hayati nani, rais wa Zimbabwe mwenye alikufa, Robert Mugabe. Robert Mugabe alifukuza wazungu na akasema wacha wakae wajitegemee kivyao. Wacha niwaambie, kuna huu president wa Cuba ambaye anajiita Fidel Castro. Fidel Castro, mafuta ilifanya nchi ya Cuba mpaka mtoto alikuwa anazaliwa ako na akaunti yake. Mimi nawaambia hivyo, mtoto alikuwa anazaliwa pale Cuba ako na akaunti yake. Mtoto anazaliwa na ako na akaunti yake. Kwa sababu gani? Fidel Castro walikataa kufanyika slave kwa wazungu. Huyu mzungu mnacheza na yeye. Mimi hata ningekuwa Ruto mzungu ningekuwa nishamtoa siaka katika taifa la Kenya. Mzungu anafaa aende, mzungu aende arudi kwao. Tumekataa kukuwa slave kwa wazungu, maana wazungu wamekuwa wakitesa Waafrika. Angalia wakati Trump aliingia ile muhula ya kwanza, alisafirisha Waafrika, akasema Waafrika hawataki pale, Wakenya wakasafirishwa, Waganda wakasafirishwa. Bado leo hii ati kwa sababu kwa against Ruto unasema mzungu akae. My dear friend, nawaambia shame on you. Shame on you Kenyans. Shame on you 7 times and I don't fear you. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi and I will stand with my stand. Kwa hivyo tunafaa tukue kitu kimoja, tukue voice moja na tukimbize mzungu. Mzungu ati dawa ya ukimwi. Wacha nikwambie hii ukimwi, wacha nikwambie hata ukimwi, hii virus ya ukimwi ni mzungu alilete ili kumaliza Africans. Maana wanasema sisi tunazaana kama vifaranga vya kuku. Na wacha nikwambie mzungu apendi ngozi nyeusi. Mzungu apendi ngozi nyeusi. Kwa hivyo hata huyu Raila Amolo Odinga miaka hii yote ambayo amekuwa akikimbia presidency akinyang'anywa ni mzungu na mtu wa mlima. Naona mzungu na mtu wa mlima wakishaungana. Na mimi nasema nyinyi ambaye mna support watu wa mlima, mtakuja kujua kwa umbwa ni nje. Huyu mtu wa mlima, wacha niwaambie, ni kama nyoka imejificha katikati ya vifaranga. Wacha niwaambie, mzungu ni mtu mbaya sana. Na mimi nataka muagree na mimi Kenyans. Mzungu ni mtu mbaya sana and hatutaki mzungu. Mimi kama Heart of the Lion, ningekuwa mimi ndo president wa Kenya, kesho ningeamka kama nimesema mzungu arudi kwao, na ningefukuza wazungu wote. Maana tukiangalia mapasta wa Kenya wameinamia wazungu, ndiposa wamekuwa watapeli.
Wananyang'anya mpaka washirika kwa sababu ya mzungu. Kwa hivyo mzungu yeye ameingia na purpose, na purpose yake ni kudestroy Africa, purpose yake ni kufanya leaders wa Kenya kukuwa slave na kukuwa ombaomba. Thank you.
Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahom. Wakenya na wanabunge, tumeona ODM sahii inaanguka chini. Ilikuwa iko karibu kuanguka na matako. William Samoei Ruto alitoa 5 billion ikakwama hapa katikati. Sahii matako iko chini. William Samoei Ruto akamwambia Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na anaitwa John Mbadi wakuwe wakubwa kwa Central Committee ndio watatue zile shida ziko pale. Sasa mi nauliza William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi hana wafuasi, John Mbadi hana wafuasi, Wycliffe Oparanya hana wafuasi, Joho amebaki na wale Waswahili wanaishi pale Old Town pale Fort Jesus. Na hao wafuasi wa Joho hawawezi chochote, hawana ID wa Kenya, ni masangwenya tupu. So mi nakuambia William Samoei Ruto, hao jamaa umewachagua, kesho wako kwa meeting, tunajua kesho kuna meeting Mombasa, lakini mi nakuambia ODM imeanguka na matako na hezi simama. Akina Babu ndio wameenda na wafuasi wa the late Raila Amolo Odinga. Hakuna wafuasi wengine, hakuna wafuasi wengine watafuata John Mbadi. John Mbadi ni mchoyo, Opiyo Wandayi ni mchoyo, Ali Hassan Joho ni mchoyo, Wycliffe Oparanya ni mchoyo. Hakuna yule mfuasi wa ODM, mfuasi wa the late Baba Raila Amolo Odinga atafuata hao Democrat, atafuata hao makatels. Ya pili, wa Tanzania, nimeona William Samoei Ruto amekuja Tanzania. Sisi wa Kenya tujatuma Ruto huko. Ujue Ruto sio president wetu huku. Yeye amevuka. William Samoei Ruto amevuka akaenda Tanzania na Wakenya wajui. So watu wa Tanzania, Ruto akiua watu huko, ulizeni Ruto. Msiseme ati Ruto ni president wa Kenya.